Aliyekuwa mkuu wa wilaya Korogwe Jokate Mwegelo Oktoba 9, 2023 rasmi amekabidhi ofisi kwa mkuu mpya wa wilaya Korogwe William Mwakilema. Katika makabidhiano hayo, Jokate Mwegelo ambaye sasa ni katibu mkuu wa UWT Taifa amewashukuru wanakorogwe kwa ushirikiano waliompatia katika kipindi chote cha uongozi wake wa ukuu wa wilaya ya Korogwe na kuongeza kuwa kumsemea kwao vizuri ndiyo kumembeba kufikia hatua aliyonayo.
Niwashukuru nyinyi Wanakorogwe, mmenilea, mmenitunza, mlinipokea vizuri, mlinivumilia. Binadamu sisi sio wakamilifu, kwenye mapungufu yangu mlinivumilia, mkabaki na yale mazuri zaidi ambayo mimi naamini sana ndio yamenibeba kufikia kwenye hatua hii nyingine ambayo nimefikia, kwa sababu sio rahisi kuonekana kati ya watu wote, wewe ndio ukaonekana, si ndio? Sio rahisi, lakini mimi naamini kabisa kauli zenu, jinsi tulivyoishi na jinsi ambavyo mlikuwa mnanisemea. Tukienda kwenye vikao vyote walikuwa wanasema mkuu wa wilaya tuko na wewe, tuchape kazi. Zikija ziara za viongozi mlikuwa mnaongea maneno mazuri ambayo yalikuwa yanaonyesha jinsi gani ambavyo tunashirikiana katika kusaidiana kwenye kazi na kuwaletea maendeleo wananchi.
Pamoja na hayo, ametoa ushauri kwa mkuu mpya.
Wewe kazi yako kubwa ni kudumisha mahusiano yale. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu wewe tayari una uzoefu, mimi siwezi kukufundisha sana kazi, lakini nitasema kwa sababu nimepewa nafasi ya kusema na kama kiongozi lazima niseme. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa ni kudumisha mahusiano. Yaani wewe ni kama referee. Njoo, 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 hebu tujadiliane, tufanye hivi, tuone tunafanyaje. Mnaweka mipango sawa, mnatoka kama kitu kimoja. Lakini kazi kubwa nyingine ni kusimamia hizi halmashauri. Mkuu wa wilaya, kazi yako kubwa ni kusimamia halmashauri na unatarajiwa kusimamia halmashauri kuhakikisha miradi ya maendeleo inakwenda na kuhakikisha kwamba wakurugenzi wako wanafanya kazi ambayo wanatakiwa kuifanya. Na hii ndio timu yako, lazima ujue nani strengths zake ni zipi, mapungufu yake ni yapi, wana balance each other vipi ili mambo yaweze kusonga mbele. Hakuna binadamu ambaye hana mapungufu yake, lakini sisi hatutazami mapungufu ya yule binadamu, tunatazama mazuri yake na yale mazuri yaweze kutusaidia kufikia malengo yetu. Tukianza kutazama mapungufu ya mtu, na mimi sitakwambia fulani ni mbaya, fulani ni mzuri, haya utajua mwenyewe. Kwa sababu sitaki tu focus kwenye mabaya ya mtu, nataka tu focus kwenye mazuri ya mtu, kwa sababu muda ni mchache, mambo ni mengi. Ule muda wa kuanza kuchambua watu na mapungufu yao tuutumie katika kuweka mikakati na kuangalia hao watu wana talanta zipi ambazo tunaweza tukaziweka pamoja katika kuweka mwelekeo mzuri wa kusimamia halmashauri zetu, lakini pia wa kufikia malengo ya ambayo tumepatiwa.
Kwa upande wao viongozi wa CCM Korogwe mjini Tobias Nungu na Ali Waziri wa Korogwe vijijini wamesema.
Sisi hatuna deni na wewe. Tulikupokea, tumeishi vizuri, tumeshirikiana, na ninaamini kabisa ulikuwa kiunganishi kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tutaendelea kukukumbuka na kukuenzi kwa yale mazuri ambayo umetuelekeza, ambayo tumeyafanya kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali wa Korogwe.
Mimi kinachonipa imani kubwa ni kwamba leo anayekabidhi amepanda cheo, kwa hiyo bado tutaendelea kubaki naye Korogwe kama mshauri. Hili jambo kubwa sana, tumpigie makofi dada yetu. Mkuu wa wilaya uliyepokea kijiti hichi leo, sisi narudia tena, Korogwe ni moja, tunashirikiana, tunapendana na Jokate alituunganisha.
Naye mbunge wa Korogwe vijijini Timotheo Mnzava ameonyesha kufurahishwa na uteuzi wa William Mwakilema kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe.
Kwangu ni uteuzi ambao umenifariji sana, umenifariji kwa sababu wameteuliwa watu ambao tunafahamiana.
Lakini ukiambiwa unaondoka, mimi nitaandamana, nitakuwa wa kwanza.
Kwa ninaamini hatuanzi upya, tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia, lakini tunaendelea katika mazingira mengine mapya. Kwa ninaamini tutafanya kazi vizuri. Korogwe Vijijini ambao mimi ndio mbunge wake ni halmashauri kubwa kidogo, moja katika halmashauri zako ulizonazo. Lakini pia kwa sasa tuna changamoto kidogo nyingi nyingi ambazo tunaamini mkishirikiana Tukishirikiana vizuri sote na mkurugenzi wetu ambaye amefika na yeye, najua tutakwenda vizuri.
Aidha, mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema katika makabidhiano hayo ya ofisi amesema,
Kwa namna pekee labda inakuwa ni tabia ya mtu binafsi kwenye uongozi, sipendi mtu kumfuatilia sana nyuma. Naamini mtu kishapewa sehemu ya uongozi uko responsible, utatekeleza, utashauriana ili kazi za watu ziende. Lakini amezungumza moja kwamba inafika mahali ukishakuwa kiongozi, kama sasa mambo hayaendi, inabidi sasa tukae sasa tuweze kuwekana sawa. Lakini hilo mimi kwangu linakuwa la mwisho. Natokea nimeanza kufanya kazi, kuanza kupata uongozi mpaka hapo nilipofikia sijawahi kuandika, sikumbuki na wala sijawahi kumwandikia mtu barua ya kumfukuza kazi. Kwa hiyo naamini tutaendelea kufanya kazi vizuri, tutashirikiana kwa sababu wote tumepewa nafasi hizi kwa kuaminiwa. Naamini tutakaa pamoja ili tuweze kusukuma gurudumu hili kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ili majukumu yetu yaweze kwenda vizuri.
Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.